Mwathani wakwa Baba taririkana
Ririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndũtiganĩirie ndungata na Mwathani.
njũĩ wega thũ ciakwa
Thĩna na ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma.
ngũire na kĩeha
Ũũ nĩ ũndũ wa wĩra waku, ririkana ng'endo cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na maithori.
aririkana Mwathani wakwa
Baba ririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndũtiganĩirie ndungata na maithori.
nĩnjũĩ wega
Ona ndata cingĩha, nĩyoro ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro.
kĩeha nĩngũgũthaitha
O Baba ũmenyerere, mũthenya wakwa ndikanage, nĩwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩthoni.
nowe mwĩhoko
Rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, menyekete wĩra-inĩ waku.
ĩni wĩra-inĩ waku
Ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngĩkĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru.
wĩra-inĩ waku.
Ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngĩkĩrwo thũmbĩ na andũ arĩa atheru.
Hiyo ni ombi unastahili kuomba kwa ajili ya huu mwezi ambao ni mwezi wa 12. Ukiomba atakusaidia aliye hai, na mambo yaliyo mazito na magumu hautayapata. Zaburi 129, soma mstari wa kwanza.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu.
Daudi akasema ya kwamba mara nyingi wameishi kunitesa tangu ujana wangu, wameishi kunitesa. Ujue kwamba ni Mungu anamwambia. Daudi anamwambia aliye hai, si watu wanawambia. Anasema ni mara nyingi tangu ujana wangu maadui wameishi kunitesa, wameishi kumwangaisha, wameishi kunena maneno, wameishi kukibishana na yeye. Akamwambia Bwana, angalia, ni mara nyingi tangu ujana wangu sikupata raha. Na sisters and brothers, jambo hilo ningetaka ukaweze kuelewa ni ya kwamba kuwa ndani ya Kristo, kuwa ndani yake Mungu, si kusema ya kwamba hakuna majaribu yatakukuta. Sababu kuna watu wanahubiria watu wanaambia njooni kwa Yesu, ukikuja kwa Yesu mambo yote iko sawa. Sasa mtu akiokoka sababu aliambiwa na pastor, aliambiwa na reverend, aliambiwa na bishop, akaambiwa kwamba njoo kwa Yesu kuna raha, hakuna jambo itakusumbua. Akipita pitana na majaribu, apitie kwa majaribu, basi ataona yule pastor kana kwamba alihubiri uongo au alinena jambo ambalo ni ya uongo. Kama mwana wa Mungu alikuwa katika hii ardhi na akapitia kwa majaribu mengi, hata wale alikuwa anawapea chakula, pia wengine katikati ya wale alikuwa amewachagua, kuna wale walikuwa kinyume na yeye, na akapitia kwa mambo mengi. Ingawa mambo yale yote aliyoyapitia, hakuna jambo ilimshinda akiwa katika ardhi hii. Maana hata Biblia inasema ya kwamba hata wakati alipokufa, kufa kwake hakuishi katika kaburi. Ingawa aliona kana kwamba wamefaulu na wamefanikiwa, yeye hakuishi katika ile kaburi. Siku yake ilifika kama vile Torati ilivyokuwa inasema, Ya kwamba siku ya tatu itakapofika basi ataondoka mahali pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba ni mara nyingi tangu ujana wangu maadui wameishi kusumbuana na mimi. Hivyo ni kusema ya kwamba brothers and sisters, sababu sasa uko mwezi wa Disemba, mtakutana na watu, mtaenda mikutano, na si watu wote watafurahishwa na wewe. Lakini kile kinahitajika, ambia yule aliye hai, Bwana Yesu nisaidie, sababu ninaelewa ya kwamba haya yamekuja kwa maisha yangu, si kusema ya kwamba ni leo tu yamekuja, nimeishi kuona mambo haya. Na usikubali mambo haya yamekuja yakaweze kufanya moyo wangu uzimike au usije ukakuwa na nguvu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa anaendelea kusema hivi,
Israeli na aseme sasa.
naye akasema, naye Israeli aseme hivi. Daudi anasema ni mara nyingi maadui kutoka ujana wangu wameishi hapa kwa hapa na kunitesa. Lakini Israeli aseme hivi,
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini
Israeli arudie aseme hivi, ni mara nyingi maadui wameishi kunitesa, lakini hawakuniweza. Si mtu aseme hivyo.
maadui wameishi kunitesa lakini hawajaniweza.
Hey. Siwasomee tena sababu naona kuna wengine hamuna Biblia kama huyu hana, huyu sijui yule hana. Kwa nini hauna Biblia sister? Ilitaruka? Ha? Si ungekuja na hata kale kadogo. Ungekuja na hiyo, sababu naweza kuwa nikitoka kwa hiyo nitaenda kwa hiyo ingine ya Mathayo. Ungekuja na hiyo. Hebu soma tena ndio warudie hivyo.
Mara nyingi tangu ujana wangu samahani, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu.
Haya, rudia hivyo. Mara nyingi wamenitesa. Tuendelee.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu,
Mara nyingi. Aha.
lakini hawakuniweza.
Lakini wao hawakuniweza. Sema hivyo, wao hawakuniweza.
Wao hawakuniweza.
Somebody say amen.
Amen.
Daudi amesema ya kwamba ni mara nyingi kwangu mimi mwenyewe kutoka ujana wangu maadui wameishi kunitesa. Naye Israeli aseme hivyo, ni mara nyingi wameishi kukutesa, lakini hawakuwezana na wewe.
Amen.
Nasikia kwa anga kuna watu wanasumbuliwa na watu wako mahali. Maana Mungu hawezi kunionyesha ile ndoto ikiwa kuna kitu kinafanyika au mipango inapangwa. Kuna mipango inapangwa mahali. Kuna watu wanapanga mipango isiyo mizuri juu yako na wameishi kupanga. Lakini unastahili kusema ya kwamba ingawa katika hiyo miaka yote kutoka ujana wako umeteswa, lakini uambie kwamba raundi hii hata mjaribu hamtaniweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Somebody say amen. Umwambie shetani na umwambie adui ya kwamba umejaribu kutoka Januari, lakini tuko sasa mwezi wa Disemba, nikienda kuvuka mwaka, nimekuja kukuambia shetani na nimekuja kukuambia wewe adui ya kwamba hautaniweza katika jina la Yesu Kristo. Raundi hii hautaniweza. Umwambie raundi hii hatakuweza, atajaribu na njia zote, hatakuweza. Hatajaribu kwa ndoa yako, hatakuweza. Hatajaribu kwa biashara yako, hatakuweza.
Amen. Amen. Amen.
Hatajaribu kwa ndoto zako, hatakuweza.
Amen.
Hatajaribu kwa ile biashara, hatakuweza.
Amen.
Daudi akasema mara nyingi umeishi, lakini raundi hii hamtawezana nami.
Amen.
Hello. Ndio Daudi akasema, Paulo akasema ya kwamba wewe shetani na ujue ya kwamba ile nguvu au ile neema nakuwa nayo na nguvu wakati nimesimama, hata wakati huu niko chini, nimekuja kukuambia kwamba bado niko na hizo nguvu.
Hello.
Si kusema ya kwamba nimeshindwa. Na ujue kwa chini. Lakini anamtolea ushuhuda shetani. Omenyo na wona ngwite yo ugwite.
Hinya ũrĩa ngoragwo naguo hĩndĩ ĩrĩa ndũgamĩte, ona rĩu ndĩ thĩ, hinya ũcio ndĩ naguo. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hata ukikuta ya kwamba katika boma lako, na tuko huu msimu wa Krismasi, kuna mambo yanakuja haya na yale mengine yasiyo mazuri. Pengine hamsikizani na bwana yako, pengine hamsikizani na mke wako, watoto wako. Ujue shetani amekuja kujaribu roho yako. Ndio wakati watu wanasherehekea habari ya Yesu Kristo, kumkumbuka Yesu Kristo, wewe usikue katika ile anga. Mwambie shetani ya kwamba ninakuelewa kwa miaka mingi umeishi kusumbuana na mimi, na ninaelewa ya kwamba uko na maagent wako, lakini raundi hii wewe pamoja na maagent wako hamta katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Na hamtaweza biashara yangu, hamtaweza ndoa yangu, hamtaniweza kiroho, hamtaniweza kihuduma. Mtajaribu na njia zote, lakini hamtaweza katika jina la Yesu. Somebody say amen. Hata kama hauna fedha, mwambie shetani ya kwamba hata wakati niko nazo, jina la Mungu linainuliwa. Hata wakati huu sina, ninajua kuna yule anayenishughulikia, na ikifika wakati wa mahitaji lazima utapokea katika jina la Yesu. Somebody say amen. Ndio Daudi anasema ya kwamba na Israeli siyaseme hivyo, kama mimi nimeishi kusumbuka kutoka ujana wangu, nawe sema hivyo ya kwamba umeishi hivyo lakini hawatakuweza. Ni mitego mingapi umewekewa na watu na Bwana akakuwezesha ukavuka ile na ukapita mahali pale walikuwa wameweka mitego au kunaswa na wao? Ni maneno mangapi wameishi kuongea juu yako, na wakiongea wanaongea ndio washike roho yako ukose amani. Somebody say amen. Wanakuendea na njia zote. Ikifika ni kazini, maadui wako pale. Ikifika ni wakati wa kihuduma, maadui wako. Kanisani, maadui wako. Kila mahali kuna maadui. Ndio Daudi anasema ya kwamba ni kutoka ujana wangu. Lakini Israeli yasema ya kwamba wamejaribu kutoka ujana lakini hawataweza. Watajaribu na njia zote lakini hawataweza. Praise the name of the Lord. Aha.
Wakulima wamelima mgongoni mwangu.
Na Daudi akasema, nayo wale wanaolima, wakulima wananilima kwa mgongo wangu. Wamejaribu na njia zote wakiwa mbali, mpaka wamenifikia, wako karibu na mimi, wamenilima mgongo wangu. Hivyo ndivyo Daudi anasema. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kana kwamba umeshawahi ona maadui wanaongea na kule wanaona haitoshi hiyo, mpaka wanakuja kuongea karibu na wewe ndio usikie na masikio yako. Wanakukaribia mahali pale waongee ndio usikie. Wanaongea maneno mazito mazito, sababu walijaribu wakiwa kwa ubali, wakaona hata kama anafikiwa na haya maneno hakuna kitu kinamtisha, na pengine haamini ya kwamba tunasema hivi. Wanakaribia. Siku moja watu kadhaa walijaribu na njia zote kupigana nami, wakajaribu, wakaona hata ripoti iletwe, mimi hakuna kitu, hakuna jambo inaweza kunifanya mimi nitetemeke. Baka wanatafuta, unajua hata kwa kanisa, hata kila mahali, hata kwa mikutano kuna watu wanakuaga wanapenda sana kuongea, wakisikia lazima wapeleke ile maneno. Kuna watu hawakuagi na kiasi, hata ukisikia badala uende ukaongee, uende uombe, ufanye maombi, uulize na hii japo wameongea kweli, Mungu unaiona namna gani? Sasa walikuwa wanatafuta watu wale ambaye hawakuagi na watu wale ambaye wanapenda kuongea sana, wanaotafuta kwa madhabahu, wanawaambia mambo yote, sababu wanajua kwamba wakiongea lazima hii ripoti itapelekwa. Walipoona haitoshi na wakiongea wanajua inafika, basi walianza kunitafuta. Niko kwa madhabahu, wanapita pale kwa barabara, mnaenda hapo, Bado mnaendelea kudanganywa na Andrew. Kwanza walikuwa wanataja hiyo jina lingine sitaki kutaja. Hiyo ni yako si yangu. Wanataja hiyo. Bado mnadanganywa. Siku ile mtajua mkudanganywa, mnadanganywa, mtasaidika sana. Hello? Somebody say amen. Lakini hiyo jambo hainitishi ati kwa sababu wamekuja, sababu wanaongea, sababu mimi najua yule aliye ndani yangu. Na pia si kusema ya kwamba ni huyo wa kwanza. Nimeishi kusikia, nimeishi kuona kutoka nikiwa mdogo, nimeona mengi. Hata kama si yangu nimeona mengi. Kule nilikuwa nashiriki, nimepitia mengi kwa pasta, kwa mapasta. Kwa hivyo sio mimi wa kwanza. Ndio Daudi anasema wameishi kunitesa kutoka ujana wangu. Nawe Israeli sema hivi, wameishi kunitesa lakini hawakuniweza. Ukiri na mdomo wako ni magareti na njĩra nyingĩ no kũhota matirĩ hĩndĩ makahota. Wanakujaribu na njia zote, kiroho, kimaisha, sijui kifinancial. Wanaona umeajiriwa mahali, wanaingia mahali pale. Kabla haujamaliza mwezi ulipwe, wameongea maneno, umefutwa kazi. Halo? Ukiingia kanisani, mahali pale umepotelea ni mahali pa Mungu, umeenda mahali pale, ndio huyo adui anafuatana na wewe. Yule ambaye anasema ni mshirika, shetani anaingia ndani yake, basi anaanza kunena maneno ya kuhati roho yako. Usipokuwa na hekima ya hali ya juu na uombe, basi utasema riu ngoma riu kuria guothe ndathi riu mwathani na ndigagutungatĩra, ndikwenda maũndũ macio maku, ndikumenda riu na ndigũgũtungatĩra tondũ ndorera nginya gwaku ngoma no cibuatĩte. Unahitajika kuwa na roho. Roho ambaye inajua kuna yule ambaye anashida mambo yote. Kama Yesu Kristo alishida na huyo ndiye ako ndani yetu, basi useme hata wajaribu hawataniweza. Sema amen. Tauga ona mageria matikuhotana nani? Uga mweri ũyũ wa Dithemba ndĩrathiĩ kũrĩkia mwaka, nĩ mageretie kuma Januari, no ona mageria mweri ũyũ wa 12 matikuhota. Halo? Aha.
Wamefanya mirefu mifuo yao.
Wamefanya mirefu Aha.
Mifuo yao. Bwana ndiye mwenye haki.
Daudi akasema lakini Bwana ndiye mwenye haki. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, Bwana ndiye mwenye haki. Na Kikuyu ni kusema aje? Ngai nĩwe kĩ? Ha? Inasemaje na Kikuyu hapo? Ha? Mwathani nowe mwihokeku ka mwihoko wake. Ngai nowe mwihokeku. Mambo yote watajaribu, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hatakubali uingie kwa yale majaribu. Hatakubali uingie kwa mateso. Kujaribu watajaribu na njia zote, lakini kukuweza hawatakuweza. Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu si kama mwanadamu. Hawezi kumwambia Mungu pitia njia hii naye apitie njia hiyo, na hiyo njia si mzuri. Yeye ndiye anatuonyesha ile njia tutakayopitia, lakini si wewe utamwambia pitia njia hii. Hello? Yeah. Na akiona kuna mabaya yako mbele yako, atajaribu kuweka malaika. Ndio yule malaika akwambie usipitie njia hii, maana pale mbele kuna hatari, pitia njia hii ingine. Somebody say amen. Na kama hautasikia sauti, dhamira yako Mungu ataitumia. Utasikia sitapitia njia hii, nitapitia njia hii ingine. Utakapoenda na uende kabisa, ufike kule ulikuwa unakwenda, utasikia maripoti ingine, maana Mungu alizuilia usiingie kwa hatari. Halo? Maana Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Si kama mwanadamu. Sio kama mwanadamu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Amezikata kamba zao wasio haki.
Na Daudi akasema hivi, na yule ambaye ni mwenye haki amekata kamba zao wale ambao wasio na haki, amekatakata kamba zao.
Semeni kuna kamba zinakatika.
Kuna kamba zinakatika.
Sema kuna kamba zinakatika katika maisha yangu, zinakatika kamba in the name of Jesus.
Kuna kamba zinakatika katika maisha yangu. Zinakatika kamba. In the name of Jesus.
Sema kwa ndoa yangu kuna kamba zinakatika.
Kwa ndoa yangu kuna kamba zinakatika.
Kwa biashara yako sema kuna kamba zinakatika.
Kwa biashara yangu kuna kamba zinakatika.
Kwa masomo yako kuna kamba zinakatakatwa.
Kwa masomo yangu kuna kamba zinakatakatwa.
Sema kwa ndoto zangu kuna kamba zinakatakatwa.
Kwa ndoto zangu kuna kamba zinakatakatwa.
Hivyo ndivyo Daudi alivyosema. Mikoa yao nigutinikaga. Zile kamba wanakufugaga nazo.
Wataenda kwa wachawi wajaribu kuitisha majina yako, majina itapelekwa pale, watafanya madhabahu yao, lakini madhabahu yao haitafanikiwa kwa maisha yako. Watajaribu na njia zote, hata waende na simu mahali pale unafanyia kazi, watapiga picha mahali pale, watampelekea mganga, mganga atajaribu, lakini hata kuweza wewe. Watachukua majina, watachukua picha yako, wafanye ibada mbaya, waende kwa wachawi, waende kwa waganga, lakini ibada zao hazitafanikiwa. Somebody say hallelujah. Natangaza siku ya leo, kama kuna vifungo ambazo zimekufunga leo, lazima zitakatika katika.
Jesus name.
Na kama wametayarisha vifungo siku hii ya leo, natangaza ya kwamba hakuna wa kufungwa mahali hapa, hakuna atakayefungwa.
Yes. Amen. Yes. Amen. In Jesus name. In Jesus name.
Ndoa yako haitafungwa, biashara haitafungwa, maono yako haitafungwa, ndoto zako hazitafungwa, watoto wako hawatafungwa, bwana yako hatafungwa, mke wako hatafungwa.
Yes. Amen. In Jesus name. Yes. In Jesus name. Amen. Yes.
Semeni halo.
Hello.
Na kile ambacho unatamani kutoka ulipoingia mwaka wa 2022, uamini ya kwamba hata kama umepitia kwa majaribu, uamini mwezi huu lazima utapokea. Somebody say hallelujah. Usihesabu miezi ati imesoka sasa mwezi moja. Mwezi moja inawezekana. Ya, inawezekana mwezi moja. Hata si mwezi moja, inawezekana kwa siku, kwa dakika, kwa sekunde. Inawezekana.
Semeni inawezekana.
Inawezekana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Uwe kũrahoteteka.
Kũrahoteteka.
Ona ngoma agerie nĩ kũrahoteteka.
Ona ngoma Kũrahoteteka.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, watajaribu kusukuma uingie kwa majaribu, lakini pale mbele kuna malaika atakayewekwa akushikilie na achukue, akuchukue, akushike na mkono, usiingie kwa yale majaribu.
Yes. Amen. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimekuja kutangaza ya kwamba hata kama walikufunga wakasema utaishi na umasikini, nimekuja kutangaza hapa, kama uko katika madhabahu ya haki, hautaishi na umasikini.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. In Jesus' name.
Jehova atakuinua, utaingia kwa hatima yako, utaenda kwa baraka yako.
Yes. Amen. Yes.
Hata wajaribu kujipanga, watajipanga wao, lakini kujipanga kwao kutakuwa bure.
Amen. Yes. Amen.
Hata waongee maneno machafu machafu ndio wakuharibie jina, wataongea hayo yote, lakini baadaye watakuta umeinuliwa, watakuta umefika kwa baraka hiyo yako, watakuta umepokea neema ya Mwenyezi Mungu, watakuta kule umeangiliwa, umepokea neema, umepatiwa kibali, umeitwa mkubwa mahali pale, maana vifungo vyao haitawezekana kwako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. In Jesus' name.
Watajaribu kukufunga, lakini hawatakuweza, sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Pigia makofi Yesu mwana wa Mungu.
In Jesus' name.
Wewe ugonjwa wa sukari enda kabisa. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, sema tena.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, aliyetujali sasa ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, sema tena.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Puguza, puguza.
Bwana wa mabwana.
Puguza, puguza hapo.
Tupenda sasa ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, sema hau.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe.
Oh, anayetujali sasa ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe, sema tena.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, anayetujali sasa ainuliwe.
Bwana.
Bwana wa mabwana ainuliwe, sema tena.
Oh, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Oh, anayeweza sasa ainuliwe.
Bwana.
Bwana ainuliwe, sema
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Anayetujali sasa ainuliwe.
Bwana.
Bwana ainuliwe, sema tena.
Oh, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Ayakita lokarekia. Ya haki na utakatifu, mlima wa haki na utakatifu. Bwana Yesu, ninakuomba, hawa ni watoto wako. Kuna mama, kuna msichana, kuna mzee, kuna kijana, Bwana wa mbinguni, lakini hawa wote haukuwaona. Umeona mama, umeona kijana, umeona Bwana wa mbinguni roho zao ya kwamba wanakuhitaji wakutumikie ndani ya madhabahu ya haki na utakatifu.
Damu ya kondoo kuoshwa kwa damu
Naomba kama vile wampiga magoti mahala hapa, wakubalike kuunganishwa na madhabahu ya Yesu Kristo.
itutakasayo ya kondoo, tuwe safi nguo nyeupe,
Hii madhabahu Yesu Kristo, ukaweze Bwana wa mbinguni kupata kitu ambacho watakipokea, uwapatie, sababu ni wana wako. Angalia, wamepiga magoti mahali hapa sababu wanakujua.
tumeoshwa kwa damu yako, kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, niwe safi nguo nyeupe,
Wamepiga magoti mahali hapa sababu umeona wanahitajika kuwa wafanyikazi ndani ya madhabahu ya haki na utakatifu. Bwana Yesu, nataka uwaongoze hawa, nataka wasionekane na shetani, vile neno limesema Zaburi 129. Bwana Yesu, pigania hawa wakuone, wale waliokuwa wanawalima kwa migongo yao, waliokuwa wanawatesa kutoka ujana wao, siku ya leo wasiwaone tena. Kama kutakuwa na dhoruba, Bwana Yesu uwasaidie wasije wakafinyika na wasije wakaanguka kwa majaribu.
tumeoshwa kwa damu ya kondoo,
Bwana Yesu, uwe na mioyo yao na uwatumie kama chombo chako.
kuoshwa
Yesu mwana wa Mungu, wapatie karama zako ndio waweze kufanya kazi.
kwa damu
Aliye na karama akaweze kusimama katika pengo katika madhabahu hii, na asije akapatwa na ule ufalme wa uoga.
itutakasayo ya kondoo,
Asimame kwa mwanya wake, sababu umemfanya mfanyikazi katika jina la Yesu.
niwe safi nguo nyeupe, nimeoshwa kwa damu yako, oh, kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Thank you, glory of honor, my Father, my Lord, sababu uweza ni wako na nguvu ni zako. Utawala wako uwe pamoja na wao, wakuone kwa maisha yao yote. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Bwana Yesu, nawawekelea mkono wangu
niwe safi nguo nyeupe,
na nimesema kuanzia leo hawa ni watumishi wako katika madhabahu hii. Wewe umeona ni vema ukanipatia hawa watoto na uko na makusudi mema.
nimeoshwa kwa damu yako, oh, kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa kwa damu, na damu itutakasayo ya kondoo,
Bwana Yesu, unajua kile uliweka ndani ya hawa. Ewe Mungu, unajua kile uliweka ndani ya hawa. Hakuna mtu ambaye unaweza kumuita bila sababu. Hakuna unayeweza kumuigiza kwa madhabahu bila sababu. Hakuna mtu unaweza kumleta kwa madhabahu hii au uganishwe na hii bila sababu. Mimi nasema ile karama uliweka na ile utakayoweka ndani ya mili yao, ikaweze kutumika na kusaidia madhabahu ya
niwe safi nguo
Nyeupe
Sidkenu, wakaweze kuwa kama viongozi katika madhabahu hii, wakawaongoze wale hawajui mambo yako ewe Mungu, wasiookoka wakaweze kuokoka kwa ajili ya hawa.
imeoshwa kwa damu ya kondoo,
Leo najua ya kwamba umefanya kama mitume katika madhabahu hii, wataenda kueneza Injili na watafanya watu wengi mioyo yao ikaweze kubadilika kupitia maneno ya ndimi zao Bwana, ikaweze kuwa uhai kwa wale wote watakao waongelesha, wakaweze kusikia na wakaweze kukupenda na kukufuata.
imeoshwa kwa damu ya kondoo, tumeoshwa kwa damu ya kondoo. Yesu
Nami nawakubali kwa madhabahu hii Bwana, kama vile uliwakubali katika ndani ya
kusafishwa na waweza.
wageni wakaribishwe, wageni semeni, wageni twawakaribisha,
Wageni wageni twakaribisha,
wageni twawakaribisha,
wageni twakaribisha,
oh wageni twawakaribisha,
wageni twakaribisha,
oh wageni twawakaribisha.
wageni twakaribisha,
Fanya mikono hivi, wageni twawakaribisha.
wageni twakaribisha, wageni twakaribisha.
Karibisha. Basi endeni sasa, mmekaribishwa. Lakini
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Wanjiru kana nyina wa Kimani kana nyina wa Muriuki. Ndahonokeire gũkũ no ndaikaraga Kĩnamba, ndĩracoka ndĩrathamĩra gũkũ, nĩkĩo ndĩra decidire ndĩjiunge na madhabahu marĩa ndahonokeire. Mwathani aheo ũgoci.
pigia yeye makofi akienda kuketi. In the name of Jesus, God bless you, God bless you, God bless you, God bless.
Bwana asifiwe. Praise God. Praise God again. Naitwa Kennedy Dongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana, and I have decided to be one of you.
Pande yako kule unakaa ni wapi?
Nakaa hapa
Microphone ndio wasikie. Kunaitwa Kifadhi, kunaitwa ni Kifadhi hapa au ni kule kunaitwa Muidi?
Kifadhi. Yeah. Kifadhi.
Hapa Kifadhi. Haya, pigia Dongo makofi. Dongo, sasa tunaendelea kuongezeka Dongo. Huyu ni mwenzako anaitwa Dongo, unamjua? Salimia Dongo huyu. Thank you. Pigia yeye makofi Dongo katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Dongo, uonyeshe Dongo kazi ile atafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lucy K. Marete. Niliokoka nikiwa katika kanisa la Full Gospel na nimeamua kuunganishwa na madhabahu haya siku ya leo. Bwana wabariki.
Pigia sister makofi katika jina la Yesu. Enda pale, jina yako inakiriwe hapo. Thank you. Na namba mnachukua mpaka namba zao za simu.
Mwathani agocwo.
In the name of Jesus.
Njĩtagwo Jacinta Njeri, nyumĩte Makutano ya Mwea, njũkĩte gũkũ kĩwĩra. Na rĩu njikaraga haha Four Ways.
Unafanyia wapi na unakaa wapi? Hapa hapa. Ya.
Rĩu ndauga ndĩnyitithanie na kanitha ũyũ, na nĩnjũĩ nĩ mwanyamũkĩra.
Aha. Tukwamukire tene. Mutikihurire sister makofi.
Natumai umebarikiwa kwa hilo neno. Ili kusapoti hii injili iendelee, waweza tumia nambari iliyoko kwa runinga yako na utabarikiwa. Shalom, shalom, shalom.